TLTO ni chama cha watu wenye makampuni ya utalii ambao ni wazawa, na tuna jumla ya wanachama zaidi ya 200 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo leo tumekutana na wanachama wetu pamoja na wadau mbalimbali wakiwemo Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, mkoa wa Arusha pamoja na benki ya CRDB. Na msingi wa kikao chetu leo pamoja na mambo mengine TLTO imeundwa au msingi au ndoto ya TLTO ni kurasimisha biashara zote, kuhakikisha kwamba kila Mtanzania mzawa ambapo anafanya biashara ya utalii basi aingie kwenye mfumo rasmi. Kwa hiyo hatua ya kwanza ya kikao cha leo ilikuwa ni kutoa elimu ya ulipaji kodi ambayo imetolewa na Mamlaka ya Mapato Tanzania, ambayo naamini kwamba baada ya elimu ile baadhi ya wanachama wetu ambao pengine kuna mambo ya kikodi ambayo walikuwa hawaelewi watakuwa wameelewa. Lakini jambo la pili ni kutengeneza mahusiano kati ya sisi walipaji na mlipaji ambaye ni serikali kupitia Mamlaka ya Mapato Tanzania. Tunaamini kwa kikao ambacho tumefanya sio cha kwanza, tumekuwa na vikao vingine vingi huko nyuma, lakini nafikiri kwa kikao cha leo tutakuwa tumefungua dirisha na njia mpya ya kurasimisha ama kufanya mambo haya yakawa mepesi. Wa pili alikuwa ni CRDB ambao wametuelezea bidhaa yao ambayo ni moja ya mambo ambayo tunahitaji kama kwa yanahitajika na wanachama wetu. Kama ambavyo nimeelezea kwamba TLTO ni association ama ni taasisi ambayo ni muunganiko wa vyama wa makampuni mbalimbali ya kizawa yaliyoko Arusha, Dar es Salaam, Kilimanjaro, Zanzibar na maeneo karibu nchi nzima. Na malengo yake makuu ni pamoja na kuhakikisha kwamba biashara hii ya utalii kwa sehemu kubwa kama ilivyo sheria kwamba inataka biashara hii kwa sehemu kubwa ifanywe na Watanzania. Kwa na sisi ndio maana ambapo TLTO tumeingia kuhakikisha kwamba wale ambao tayari wameshaingia tunawaelekeza kwenye sehemu ambapo ni sahihi ili waweze kufanya zile biashara zao kwa kufuata sheria za nchi. Kwa mfano semina ya leo pamoja na hizo semina ambazo zimeendelea, lakini sasa hivi tunavyozungumza tuna semina ambayo tunaita ni digital online marketing. Inafanyika hapa Arusha kwa maana ya ukumbi ambao tupo sasa hivi, lakini semina ile inarushwa kwenye Zoom pia. Kwa hiyo wanachama wetu ambao wako mahali popote duniani wana uwezo wa kufuatilia semina ambayo inaendelea sasa hivi. Na lengo la hii semina ni kwamba dunia imebadilika kwenda kwenye kidijitali. Kwa hiyo na sisi tukasema kama association hatuwezi kuacha wanachama wetu wakifanya au wakiendelea na ile mifumo ya kizamani. Sisi tuje tuwape leo semina, tuwafundishe namna ambavyo kwa kupitia mtandao wanaweza kufikia watalii wengi zaidi, na kwa kupitia mtandao wanaweza kuuza destination Tanzania, kwa maana ya kuuza zile bidhaa ambazo ndio za kwetu. Nikisema bidhaa namaanisha mbuga zetu za wanyama, hizo kwetu huwa ni bidhaa ndio tunazoziuza, ndio tunazozipromote. Kwa hiyo lengo la semina hii au mkakati huu wa kuwa na semina online na offline ni lengo la kufikia watu wengi zaidi ambao ni wanachama na ambao pia si wanachama pia wamepata hiyo fursa ya kupata somo la leo la namna ya kutumia mtandao kufikia yale malengo ya kibiashara. Kwa hiyo tumeshiriki kwenye maonyesho mbalimbali duniani. Tulishiriki Magical Kenya, tumeshiriki Site Dar es Salaam na sasa tutaenda pia mwezi ujao tunaenda South Africa, Cape Town, ikiwa ni sehemu tu ya kuhakikisha kwamba nchi yetu inafahamika kwa watu wengi. Nafahamu kwamba serikali wameweka malengo ya kufikia watalii milioni 5 kufikia nadhani ni mwaka 2025. Sasa malengo hayo hayawezi kufikiwa kama bidhaa ile haitapelekwa sokoni kwa wingi. Tunataka Tanzania ama malengo ya TLTO ni kwamba neno Tanzania liwe linasikika kila mahali nchini. Na mimi naweza kuwa nikatoa ushuhuda kwamba bahati nzuri mimi nimebahatika kwenda kwenye maonyesho binafsi kupitia kampuni yangu. Kuna sehemu ambapo nilienda mwaka jana, watu wengi walikuwa hawawezi, ukiwaambia umetoka Tanzania wanapata shida kidogo. Kwa hiyo nalazimika kusema kwamba nimetoka Serengeti, Ngorongoro, Kilimanjaro, nataja maeneo watu wanaelewa. Lakini nilipoenda mwaka uliofuatia ukisema Tanzania basi wanaelewa moja kwa moja kwamba kuna nchi kwa Afrika Mashariki inaitwa Tanzania. Kwa hiyo tunafikiri kama TLTO tunafikiri kama tukienda kwa hii trend ambayo tunaenda tunaweza kufikia hayo malengo, lakini ni lazima watu wetu na serikali pia tutoke kwenye ule utamaduni wa kufanya masoko kwa kufuata ile mifumo ya zamani kuja kwenye mifumo ya kisasa sasa ambayo ni hii ya kufanya kwa njia ya kidijitali, na ndio maana tumeitisha semina hii ambayo inaendelea leo. Rai yangu kwa serikali ni kwamba kuna masuala kadhaa ambayo tumeyaibua wakati tukizungumza na TRA. Ninaomba serikali, naamini kwamba watapata feedback. Tumetoa pia maoni kwa kuwa watapata feedback ya yale ambayo ndio tunafikiri kwamba ni kikwazo chetu cha kibiashara, basi serikali ya ondoe ama yafanyie kazi ili kuweza kuondoa hicho kikwazo ama hivyo vikwazo ambavyo tumeviainisha wakati ule tulikuwa tunazungumza na watu wa TRA kwamba tunahitaji mambo kadhaa yafanyiwe marekebisho, ikiwa ni pamoja na mifumo ya kodi. Kwenye mifumo ya kodi kuna swala la wingi wa kodi, lakini pia kuna masuala ya mifumo yenyewe ya kodi kutokuwa rafiki, kwamba nalazimika nilipe kodi kwenye mamlaka hii, nilipe kwenye mamlaka ile, nilipe kwenye mamlaka ile, kitu ambacho kinakuwa ni usumbufu kwa mfanyabiashara. Ni muhimu serikali wakawa na dirisha moja ambalo ile dirisha moja mimi nikifika basi nitalipia zile kodi zote ninazopaswa kuzilipia kwenye eneo moja, alafu tunarahisisha mambo yanakuwa ni marahisi.
Na leo tumeshiriki kwenye mkutano wa chama cha waongoza utalii wa ndani, kwa Kiingereza wanaita Tanzania Local Tour Operators Association. Na benki ya CRDB kama mdau muhimu sana wa sekta ya utalii, tumekuja kuzungumza na waendesha utalii namna gani ambavyo benki ya CRDB imejipanga kujibu changamoto mbalimbali ambazo zinaikabili sekta ya utalii. Kwa hiyo tumezungumza nao kuhusu elimu ya fedha, kuhusu umuhimu wao wa kujifunza kutunza fedha zao na kumbukumbu. Lakini tumewaeleza jinsi ambavyo benki ya CRDB ina akaunti mbalimbali ambazo zinaweza kutoa suluhisho la kuwawezesha wao kutunza fedha zao, lakini pia kutunza taarifa zao za kibenki. Lakini pia tumekuja kuzungumza nao kuhusu masuluhisho mbalimbali. Kama mnavyofahamu kwamba sekta ya utalii inapokea hela kutoka nje ya nchi na wateja wao wengi wanalipa kutumia benki. Kwa benki ya CRDB imejipanga kutumia huduma ya CRDB Lipa Hapa na POS na e-commerce kuwawezesha kupokea hela zao vizuri kwa wakati. Lakini pia tumekuja kuzungumza nao kwamba pia tumeongeza mtandao wetu. Zamani tulikuwa na mtandao tu wa merchant mbili, Visa na Mastercard, na sasa tumeongeza pia American Express kuanzia mwezi wa pili mwaka huu. Kwa hiyo tumeongeza wigo wao wa kupokea hela kutoka maeneo mbalimbali. Lakini pia tumeongeza POS ambazo zile mashine za kupokea hela ambazo zinatumia Wi-Fi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kwenye maeneo ambapo mtandao ya kawaida haifiki wanaweza kutumia huduma zetu kutumia POS. Lakini pia tumekuja kueleza kwamba tunayo mikopo mbalimbali, mikopo ya uwezeshaji kuwezesha tour operators, mikopo ya magari, tumewezesha mikopo ya ujenzi wa accommodation facilities au lodge kule mbugani. Tumejipanga kuwaeleza. Lakini pia tumewaeleza kwamba pia ukiacha kwamba tunawajali watu wa huduma wenyewe, lakini hao wenyewe wenye makampuni tumewawezesha kupata huduma mpya inaitwa credit card, ambayo maana yake mteja anaweza kutumia kadi yake kupata manunuzi mbalimbali na akalipa gharama kidogo, lakini riba bila riba kwa siku 45. Kwa hiyo tumekuja kuwaeleza hawa viongozi wa vyama vya hawa viongozi wa chama cha utalii wa ndani, lakini na tour operators wao kwamba ni benki ya CRDB kama benki kiongozi kwenye eneo letu, ina mtandao mpana kama sasa hivi ambavyo unafahamu tayari benki ya CRDB ipo katika nchi ya Burundi na Kongo, lakini pia tumefungua kampuni tanzu ya bima. Kwa maana yake sasa hivi mtu anaweza kukata bima kupitia matawi ya CRDB, lakini kwenye kampuni bima ya Tanzania ambayo pia ya CRDB ambayo inawezesha kupata malipo yao kwa wakati pale wanapokuwa wanapata changamoto. Lakini pia tumefungua kampuni tanzu ya CRDB Foundation ambayo pia inaweza kuongeza uelewa wa wananchi wetu kuhusu mambo ya fedha, kwa sababu pia watu wanaotumia huduma za kibenki ni wachache. Kwa benki ya CRDB kama benki kiongozi inajaribu kujenga mbinu mbalimbali za kuwasaidia tour operators na kujibu changamoto kwenye sekta ya utalii, na tumewaambia kwamba kama wanataka kupata suluhisho la mahitaji yao ya kifedha basi wafungue akaunti ya benki ya CRDB na waweze kupata huduma mbalimbali katika nyakati hizi ambapo hali ya uchumi inaboreka zaidi na serikali inaweka mbinu mbalimbali kwenye kuboresha utalii. Mshirika wao wa kibiashara mzuri ni benki ya CRDB.